Yeah. Tayari. Tayari. Okay, good morning. Ah. Ah. So, it's not the morning, okay. Good night. How do they greet in night? Okay, good evening. It's about saa 8 usiku. Okay, it's time for alternating current. Current electricity ina pati tano kwenye DC ambazo nimeshazifanya nne na ina video tatu. Nimefanya video ya kwanza, video ya pili, hii video ya mwisho yenye AC na gesi. Kwa hiyo make sure you follow up zile ambazo nimeshafanya, uwe nazo zote, uanze ya kwanza mpaka mwisho. So let's go for AC. AC is one of the part ambayo wanafunzi wanalalamika ni ngumu, lakini for my experience, kila mwanafunzi nikimfundisha AC huwa anasema this is the best one than DC. Yeah? So you need to know some things ambazo naenda kukupatia, vitu vya msingi kabisa, terms, then how to use those circuits za AC. Yaani ukishajua hivyo tu haina mambo mengi, haina swaga nyingi AC. It's very simple. You just know how to do it in any circuit. Yeah. I'll describe it in detail. Let's start. So we are going direct for AC, alternating current, the alternating current, alternating, nothing, alternating, alternating, alternating current, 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 current. I'm Mr. Kusekwa. So know that. And let's go on. Make sure you subscribe on. Are you there? Congratulations kwa wale mlio subscribe. Nimwambia kila nikitoa ikifika watu 10 natoa nyingine. So after this is electronics, eh? So make sure you subscribe on. Okay, hapa tutakuwa tuna deal na part mbili kuu mbili. I make clarity on. Without clarity topic huwezi ukaijibu maswali yake. So make sure you have clarity before you start any topic. You need to know what are the learning objectives. Eh? So the learning objectives here is about the alternating values. You need to know what are the alternating values. So we're going to discuss about the alternating values. Lakini cha pili ambacho tutaenda kudiscuss, tuta discuss about the now series and the parallel circuits. So let's start with the alternating values. Number one, the alternating values. Alternating values. Haya, hapa unatakiwa kujua vitu kama instantaneous value, instantaneous values. Maana tukiongelea umeme niliwaambia kuna DC, kuna direct current na varying current. Ambapo varying current ni ile ambayo inabadilika badilika value yake kulingana na muda. Just go and revise that video. Lakini kwenye video ya kwanza I talked also about the square values and sinusoidal values, ambazo sasa ndo tunaita alternating. Alternating maana yake iwe inabadilika badilika over time, lakini ikichange the phases. Ina change from positive to negative. So talk about the instantaneous value, maana yake ni value ya AC ambapo yenyewe ni at that time ambao unapima. After a time t, that's what we call the instantaneous value. Ambayo itakuwa ndo I au V, I au ndo V. Lakini cha pili, we're just going to look about after instantaneous value, we're just going to talk about the mean value, mean value. This mean value is the average value ambayo inapatikana over half a cycle, kwa sababu for an AC, for an alternating value like this, ukitafuta for the whole cycle maana yake utapata sawa sawa na zero. If this is the current au voltage over time, ukitafuta from here to here, ukitafuta the average utaipata hapa kwenye zero. So this is just the average value. The mean value is the average value ambayo tunaipata over a half, just a half of the cycle. Half of the cycle ambayo mean value utakuta kumwelekea IM, au kama ni voltage maana yake mean voltage itakuwa ni VM, au anakuandikia VAV, meaning average, au Talk about that. Kuna terms kama values kama ya tatu ni kama kitu tunaita root mean square value, root mean square value. Ukiongelea kuhusu root mean square value maana yake ni inaweza ikawa ni current hivi, lakini naandika RMS, maana yake root mean square value. Hii ni umeme ambao utakuwa una produce the same heating effect as the DC.
Manake ni umeme wa AC. Ukiona root mean square value ni umeme wa AC ambao utakuwa na produce the same heating effect kama DC, au kama ni voltage, will just be the voltage that can produce the same heating effect as DC. Root mean square value, which can be current or the voltage. The other thing is the peak value. Peak value. Manake tunaita as IIO. Peak value manake itakuwa hivi, sinusoidal value. Hii ndo AC, manake ni alternative from positive to negative phase, ambapo hii ndio tutasema the peak value hapa tutakapata hapa. Manake this is the value that is the maximum value. Hii tunaita kwa namna nyingine the maximum value, ambayo yenyewe inapatikana kwenye peak, ambapo ni kwenye crest au trough of the cycles. Sasa baada ya kujua hizo terms nne, one instantaneous, mean value, peak value and root mean square value, lazima tujue how do we get them. The peak value maana unaipata kwenye crest, eh? This is the value that is just obtained at the crest. Lakini talk about the instantaneous, you get it instantaneous value, for example for current now, the instantaneous value for current maana will just be equal to I naught but sine of WT. That's about the instantaneous current I. Lakini ukisema au V, manake V will just be equal to V naught of sine of WT. That's what we call the instantaneous. Sasa tukiangalia kuhusu kitu tunaita the mean value. Let's discuss about the mean value. Let's discuss about the mean value. Tukiongelea kuhusu the mean value, talk about the mean value. Mean value. Term ya tatu. Mean value hii ni value ambayo yenyewe tunaipata kwenye, nani, punguze hapa mapeni. Mapeni nayo yamekuwa mengi hapa. Okay, nikiongelea kuhusu mean value maana yake ni value ambayo yenyewe tunaipata ni value, yeah, the mean value. This is an AC hapa ambayo tumesema tunaipata as an average for the half a cycle. Manake from here to here, we get the average instantaneous average value. Manake for a complete cycle, manake itakuwa na for a complete half cycle itakuwa ni T, the period. So getting, for example, the charge that can flow in an AC circuit, the charge flowing in an AC circuit, a dQ, will just be the current, which is now the mean, but times a half a cycle. A time for the half a cycle is an average for the half a cycle. So just be half of that a half a cycle ambayo itakuwa period. Kwa hiyo ndio itakuwa charge. How about the AC? We can just say the charge, but we know kwamba the charge flowing, actually the dQ will just be equal to, if we find the dQ, we can just say, okay, dQ will just be equal to I dt. Maanake the charge flowing for a given time will just be in an AC circuit will just be this. But we know the sinusoidal value, I told you, the instantaneous value is I, but you need to know, but hii marker pen inaonyesha kweli, but I is just equal to I naught sin wa WT. So I just substitute it here. Nasema dQ itakuwa ni sawa na I naught sin wa WT, alafu nafunga kwa nani? Kwa dt. That's the current. Maana yake hii nikiintegrate the value nipate the total charge throughout the AC circuit, nitapata hii ni Q ikiwa ni from 0 to time t. Maana yake nikiwa natoka kwenye 0 to time ya half a cycle, t over 2. Maana yake nitakuwa nasema ni sawa sawa na I naught namweka nje, alafu huyu na muintegrate, maana yake nikiintegrate hapa itakuwa ni 0 to t over 2. Maana yake hii nikiintegrate itakuwa ni, ukiintegrate, ukidifferentiate sin unapata cos. Ukiintegrate sin maana yake utapata negative cos wa nani? Wa W. W anashuka, huyu atakuwa WT. Maana yake from there naweza nikaingiza hizo, maana yake nitasema Q will just be equal to I naught, lakini hii itakuwa over W, halafu hii itakuwa ni aingie kama t, maana yake itakuwa negative cos wa W, lakini W ni nani? Ni 2 pi over t, lakini times nani? Times t over 2. Alafu hii nitatoa hapa, nikitoa hii value alafu ninatoa negative cos wa 0, cos wa 0.
Manake itakuwa sawa sana nini? Hii cos ya 0 ni moja, kutoa moja inakuwa ni moja. Hapa itakuwa ni negative moja kwa sababu this one and this one cancels this one and this one. Cos wa pi ambao ni 180 itakuwa ni ngapi? Q. Wale wanaingiza in radian form pale kukiwa na mode ya radian, manake ingiza kama pi, ingiza kama degree, manake ingiza kama 180, utapata ni negative 1. So this is W, manake hapa itakuwa ni cos wa ngapi? Hii itakuwa negative moja, manake negative moja utoe negative moja. Hapo kwa hiyo ni sawa sana mbili. So just say Q is just equal to I naught, alafu manake itakuwa ni 2 I naught alafu over W. Hii itamaanisha kumbe charge ikiwa na flow through an AC manake itakuwa ni sawa sana hii, ambayo hiyo charge ndio tumekuja kusema the average now will just be equal to times that a half. Kwa hiyo ni kumaanisha kumbe nikifuta hapa, nikimaanisha kumbe the mean value sasa, mean value manake the mean value here hii I M times T over 2, lakini itakuwa ni sawa sawa na, kwa sababu this charge is just equal to this one, itakuwa sawa sawa na I niliyopata hapa 2 I naught ambayo ndio peak value I naught alafu over W. Manake nikisema hivyo, what is this? What is W? W is 2 pi over T. So manake itakuwa ni hii ni sawa sawa na 2 pi over T, itakuwa ni 2 I naught over ama maka peni yameisha. Haya, itakuwa ni sawa sawa na 2 pi over T, manake T atapanda juu, itakuwa ni sawa sawa na mean, lakini itakuwa ni times T over 2. So this and this cancels, manake itakuwa na mean ambayo T na T wataisha, itakuwa ni mbili pale 2 I naught over pi. Hii ndio tutasema the mean current, the mean current. This is the mean current. Nafuta hapa. Haya. Haya. Tukiangalia hapo tutasema kuhusu the mean value. Aha. Tukisema kuhusu that's about the mean value and the peak, that's about the mean value. Kwa hiyo ukiambia kutafuta mean value ya current itakuwa IM sawa sana 2 I naught over pi. Lakini kwa mfano akikuuliza kuhusu the voltages, maanake unajua kwamba current ya mean maanake itakuwa sawa na voltage ya mean over R, na ukiulizwa for peak maanake current ya peak itakuwa sawa na V peak over R. So if you substitute hapo maanake itakuwa VM over R, maanake itakuwa sawa na 2, but you have V peak over pi R, maanake R na R cancels. Kwa kumbe mean kupata mean value itakuwa ni sawa na mbili ya peak value over the pi. That's how you get the mean value. That's how you get the mean value. Okay. Kutokea hapo that's about the mean. Term ya mwisho ambayo unatakiwa kujua ni about the root mean square value, namba 4. Root mean square value RMS. Haya. Kwa mfano hapa maana hii tulisema ni nini? This is the value that can produce the same heating, the value of AC. The current of AC which can produce the same heating effect, the same heating effect as a direct current, kama direct current, direct current, direct current. Kwa maana yake kumbe hapa umeme utakaokuwa ukiflow uzalishe heat ambayo ni sawasawa na ile ya direct current, ambayo tutasemaje? For direct current heat is just equal to I square RM, RT. How? That's about the heat. Manake tukisema sasa heat ambayo itazalishwa na AC DH instantaneous H, manake will just be equal to I root mean square value square, manake itazalishwa na AC now I itakuwa ni sawasawa na R dt for a given time. Manake nikisema I, but I ambayo kama hii ndo AC, I itakuwa sawasawa na I naught sin wa WT, maana itakuwa ni sinusoidal value, changing the phases. Maanake nikisubstitute hapo the heat itakuwa ni sawasawa na I naught then sin of WT, alafu nagonga square naweka kwa R, alafu naweka kwa dt. Haya, hii hapa manake nitaitoa nje hapo dh, manake itakuwa sawa na I naught square, alafu huyu itakuwa ni R, alafu huyu ndani atakuwa ni nani? Sin square wa WT, alafu atakuwa na dt. Hii ukisimplify hapa manake dh DH itakuwa ni sawa na I naught square R. Na simplify hii hapa, nikisimplify kabla sija integrate for the whole heat ili nipate current na flow the heat ambayo itakuwa imetengenezwa baada ya kuflow the whole current, maana itakuwa ni sawa sawa na 1 minus cos wa 2WT, wale wana mahesabu tumekubaliana, over 2. Kwa hiyo hapa tunaweka hapa, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na DH itakuwa ni sawa sawa na I naught square R, alafu naweka hapa kwa mbili, lakini hapa naweka kwa moja minus nani? Cos wa 2 WT. Haya, nafuta huku juu, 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 nafuta huku juu. Haya, talking about that, maana nitasema kumbe nikiintegrate sasa hizi value hapa kuna dt, hapa kuna dt. Na integrate sasa hii value, na integrate hapa, na integrate hapa from 0 to time t, then natoka kutoka 0 kwenda kwenye half a cycle ambayo ni period. Manake hii itakuwa ni h, manake kutokea 0 hadi kufikia h after time t, manake itakuwa ni nani? Ni h. Manake hiyo h itakuwa ni sawa sawa hapa na I naught square r over 2, huyu hapa. Alafu huyu hapa dt, manake nikiintegrate akiingia hapa ataingia kama dt, alafu nitatoa nani? Nitatoa cos wa 2wt. Manake nikiintegrate from 0 to t, manake huyu ataingia kama t, atatoka, manake heat itakuwa sasa na I naught square r over 2. Manake hapa I hope you know about the integration. Ikiingia hapa itakuwa ni t kutoa 0, alafu akiingia hapa kama t manake itakuwa ni kutoa, lakini I have hapa manake sasa naingiza sasa hapa na integrate. Nikiintegrate hapa manake itakuwa ni nikiintegrate dt itakuwa ni t, kwa hiyo t nitatoa 0, lakini nikiintegrate hapa manake nitapata ni ukiintegrate the cos, ukidifferentiate the cos unapata negative sign. Manake ukiintegrate the cos manake utapata positive sign but over w. Manake hapa itakuwa ni positive sign WT 2WT, lakini itakuwa over 2WT, manake itakuwa positive hapo, lakini naingizia hapa ni 0 to t before I close this. So hii hapa itatoka hapa kama t, manake itakuwa h sawa sawa na I naught square r over 2. Ila hii hapa itatoka kama 0, manake itakuwa t, alafu hii itakuwa ni ngapi? Itaingia kama t, ikiingia kama t manake hapa itakuwa ni hapa itakuwa ni kutoa, lakini akiingia kama t manake itakuwa ni sin wa nani? Wa 2 times nani? 2 pi over t, lakini times t. Au t na t manake wataisha over 2w, lakini natoa ikiingia kama 0 manake sin wa 2w times 0 itakuwa 0. Au sin wa 0 ni 0 tayari ameisha. Alafu hapa na hapa manake hii itakuwa ni 4 pi. 4 pi manake sin wa 720, sin wa 720 manake huyu naye anakufa. So manake itakuwa sawa sawa na kutoa 0. Au kama ni kutoa 0 manake kumbe hii itakuwa sawa sawa na I naught square R T. That will be the heat. Kwa hiyo huku tulijifunza kwamba ile heat ni sawa sawa manake for the root mean square value ku produce the same heating effect as the AC, as the DC. Manake kwenye direct current we said, nafuta hapa, manake initially we said, tulisema kwamba the DC should produce the same heating effect, should produce the same heating effect as DC. Manake sasa hapo tumepata heat ni sawa sawa na I naught square R T over 2. Ambapo hii tunasema ina produce the same heating effect as the DC. How do DC produce heat? DC is just I, yeah, if we have the root mean square value R, then a T that it takes, manake for the half a cycle we just be T. So we just say this is just equal to this, manake this from the AC and this we integrated from the DC. Kwa hiyo itakuwa tunasema kwamba I naught square then RT over 2 is just equal to I RMS square but RT. So this and this cancels, manake ukiona the root mean square value for current itakuwa ni square root, manake I square itaisha na square, itakuwa I naught over the square root of 2. That's how you get the root mean square value. That's how you get the root mean square value. Manake if you want for the voltage is now the same, so you just modify it by just saying kwamba The I for the root mean square is just equal to the root mean square value over square root of, no, over the resistance. While this one is for I naught will just be equal to V naught over R. So when I just substitute them here, I just get V root mean square value also itakuwa ni sawa sawa na V naught over who? Over the square root of 2. Kwa sababu itakuwa R na R wataisha on different sides. Sawa? For this will just be the equation now to calculate imeisha. Yeah, to calculate the value for root mean square value. Kwa hapo tumeona vitu viwili vya msingi, vitu vikuu viwili vya msingi ambavyo ni root mean square value na tumeangalia kuhusu the average value, na tumegundua kwamba ukiwa unatafuta the average value, wanangu, na comment hapo vizuri kwamba nikiwa natafuta the average value, for example for current, or the mean, nilikuwa naweka I mean I am, maana yake ni sawa sawa na peak lakini unazidisha mara mbili over pi. Take that note. Lakini ukiwa unatafuta for the root mean square value RMS, maana yake itakuwa ni ile peak lakini unagawa kwa square root ya nani? Wa mbili. That's how you get the root mean square value. Okay, from there now, hivi haya makalamu kweli yanaonyesha? Sije nikawa nafanya academic masturbation. Eh? Wadogo hawaoni. Yaani ni mwenye mpya. Eh? Mwenye mpya. Alafu una subscribe. Sio unakodoa tu jicho dogo alafu subscribe wewe. Muone. Haya, twende hapa. Average maana yake for the mean, itakuwa sawa sana 2 I naught over pi. And here is root mean square value. Hapo sasa nadhani inaonekana vizuri, I naught over the square root of ngapi? Of 2. That's how it goes, man. Haya, from there now let's go for the direct to the circuit. Hizi ndio term tano ambazo nikwambia ukizijua basi AC inatembea vizuri. The instantaneous value manake katika huo muda, the peak value manake ni ile maximum value, the average value manake is obtained as the mean value for the half a cycle, because for the whole cycle in AC unakuwa umezalisha zero, eh? Because it just changes for one cycle, it just changes for two phases. How? The last one is the root mean square value, is the value of AC that will produce the same heating effect as the DC. Sawa dog? Ah, tunaenda hapo kwenye value nyingine. Twende kwenye value kwenye part ya pili ya AC ili tuseme sasa unajua AC, ujue circuit namna gani hizo value, the average na nini unazitumia zote kwenye circuit yako. Ipi ambayo nimemenya sasa hivi, hii ndio inaandika vizuri, ndio mpya au? Haya, manake circuit zako itakuwa ni series circuit, series circuit. Ikiwa ni series circuit, manake nitasema for the series circuit sasa hapa kuna circuits nyingi sana ambazo utasoma ziko kama saba au? Lakini what you know, you need to know kwamba in series current yako siku zote huwa inakaa hapa. Siku zote current yako inakuwa ni the same throughout the resistance. Kwa sababu in series we don't have the junction. To separate the series connection from the parallel connection, parallel, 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 parallel. Ukisikia parallel connection mlisoma pale primary kwamba bana parallel you must have a junction. Maana unatakiwa uwe na nyaya kuanzia tatu zimekutana sehemu hiyo, ndio tunasema parallel. Either current enters or leaves. Maana kuanzia tatu na nne na kuendelea zimekutana at a point, that's we call the junction. Ukiwa na junction hapo ndio itakuwa ni parallel. Lakini series hata kama wakiwa wameikunja hivi waya wamefanyeje wamefanyeje, imradi hamna junction, maana there is no two, three, eti kuna two wires tu, maana that's not the junction. Eti for example here, that's not the junction, man. So the series, it should not have a junction. Manake it should be from one to another, one to another, one to another. That's the series. Yeah. I'm moving. Sasa hapa kuna circuits ambazo unatakiwa kuzijua na hapa unatakiwa kuzijua. Kwa mfano sasa hapa unatakiwa kujua kwanza mother ili tuseme unaelewa sasa. You need to know about things like moja ya series ambayo unatakiwa kujua, unatakiwa kujua series ya pure circuits, pure resistive. Hapa kuna device tatu. Kuna resistance ambayo itakuwa ni pure. Je, ukiwa na resistance tu kwenye circuit yako umeconnectia the voltage, lakini pia ni pure inductive, pure inductive. Wale mliosoma electromagnetism, wale niliowafundisha pale electromagnetism kwenye zile video za kwanza, manake tulikuwa na inductor, ilikuwa ina offer the inductance, inductive, pure inductive. Manake je, kama circuit yako ina inductor tu pale katikati, na ya tatu ambayo ni pure capacitive. Manake hii yenyewe kuna capacitor tu kwenye circuit yako, au hizo ndo circuit tatu ambazo tunatakiwa kujua pure. Alafu sasa je, hizi zikiwa zimeconnectiwa na huyu, akiwa ameconnectiwa na huyu, akiwa ameconnectiwa na huyu, wakiwa wameconnectiana, au lakini zote zikiwa ni series, Manake ya nne ni kama una capacitor na inductor. Inductor manake inakuwa na L. Wale ambao bado hamjaangalia zile video za electromagnetism, manake toka ambao inductor inakuwa ni L. Au series circuit, series circuit, eh. Manake ukiwa umeunganisha in series au ukiwa namba 5 kwa mfano ni ukiwa na inductor alafu muunganisha na resistor, hapo manake itakuwaje? Capacitor hapa tutakuwa nayo hii, tutakuwa na resistor alafu inductor ukiwa umeunganisha na resistor, manake tutasema series circuit, circuit. Lakini ya mwisho kabisa ambayo tutaiangalia hapa, tutaangalia kama utakuwa na capacitor, inductor na resistor wote umewaconnect ni series circuit. Au ukiwa nazo hizo zote tatu umeziconnect, how do you do for this series, yeah? How do you do for those series? Haya, tuangalie hapa. Kuna terms za msingi kabla hujaanza kudeal na hizo circuits tunaziita reactance, eh? Kama ambavyo kwenye DC kule ulikuwa unaita resistances, na hapa napo kuna resistances to the flow of AC ambayo tunaita reactance. Kwa hiyo kuna term kama reactance. Reactance, ukisikia reactance maana yake hii reactance tuna represent by X. This is the resistance to the flow of an AC. Na hii itategemea na reactance kwenye nini? Kwenye capacitor tunaita capacitive reactance. Na ukiwa kama ni resistance to the flow of an AC, lakini kwenye inductor maana yake hii tutaita inductive reactance. Kwa hiyo kuna reactance za aina mbili, lakini kwenye resistor nimekwambia utadili kwenye siku na device tatu: resistor, inductor na capacitor. Kwa hiyo kwenye resistor kawaida hiyo ni resistance inajulikana, resistance. Kwa hapa capacitive reactance maana yake itakuwa XC, hapa itakuwa ni XL, hapa itakuwa ni R. Au that's all about the reactance. Haya, tuangalie kitu kingine sasa. Hapa tumeshaelewa kuhusu the terms. We have the capacitive inductance, we have the inductive reactance na tunakuwa na resistance mwenyewe. Haya, kuna kitu inaita impedance. Impedance maana yake yenyewe ni total resistance ya circuit yako, inategemeana kama una resistance na inductor tu, maana yake hapo ile summation ya total resistance ndio itaita impedance. Kama unazo zote, maana yake ile impedance ni effective resistance, kama ambavyo ulikuwa unatafuta effective resistance in series and in parallel. Kwa effective resistance tunaita impedance, eh? Impedance, impedance Z. Impedance maana yake hii ni effective resistance. How? That's all about the effective impedance. Haya, nafuta hapa. Nafuta hapa. Haya. Sasa tunaendelea. Tunaendelea sasa na saketi zetu. Manake tuanze na saketi moja ambapo tunasema ni pure. Tuanze na zile pure tatu ambayo ni ya capacitor, inductor na resistor. Pure resistive circuit. Pure resistive circuit. Hii inakuwaje dogo? Hii maana yake unakuwa na resistor mwenyewe hapa, umemconnect hapa, resistor umemconnect hapa kwenye source ya voltage hapo. Huu ni resistor. Maana yake resistor unajua kwamba voltage inakuwa sawa na IR. Kwa hiyo huwa voltage ni direct proportion. Kwa hiyo kama voltage akiwa hapa, voltage across the R, maana yake na umeme unaopita kwenye resistor utakuwa in the same phase. Kwa hiyo tunasema kwamba huwa umeme unaopita kwenye resistor na voltage inayotoka hapo inakuwa in the same phase. Kwa hiyo resistor na voltage yake inakuwa in the same phase. Ukisikia kitu kinaitwa phasor diagram, phasor diagram. Maana yake huu ni vector phasor kwanza. Phasor kama phasor ni vector ambayo inakuwa ina rotate from east, inaenda anti-clockwise hivi, au from here inaenda hivi. Maana yake hapa ndio inakuwa ina act kama zero, au? So hiyo phase hiyo vector diagram ina mchoro wake kulingana na circuit yake, au? Sasa manake kama kwa mfano in series nao, manake umeme utakuwa unapita hapa in series, manake tunaweka hapa umeme. Manake na voltage nao itakuwa in the same phase, kwa hiyo na yenyewe itakuwa hapo hapo, au?
Well, this is the voltage across the resistor and this is the current across the resistor. Manake they are just in the same phase. Same phase. Haya, tuangalie kuhusu the kama itakuwa ni capacitor hapa, pure capacitive circuit, pure capacitive circuit. Maana hapo tumechora phasor diagram. Phasor diagram ni hii. Maana inaonyesha current na voltage, eh? Phasor diagram is just a vector that rotates anti-clockwise, showing the vector. The vector number. So this is the pure capacitive. Tuangalie kuhusu capacitive circuit, capacitive circuit. Haya. Tukiangalia kwamba umeme ambao una flow actually kwenye capacitor ni sawa sawa na change ya charge, change ya charge for a given time, lakini charge tunajua ni sawa sawa na CV, manake change ya voltage itakayokuwa inabadilika lakini over time. What is V? Manake V for root mean square for instantaneous value tumeshajua ni sawa sawa na sinusoidal, kwa hiyo itakuwa sin wa W T. Manake namweka pale, kumbe current through the capacitor manake itakuwa ni sawa sawa na C, lakini itakuwa V naught alafu D wa sin wa WT, huyu tumemuingiza hapa, itakuwa WT lakini over dt. Manake hapa tukidifferentiate itakuwa ni cos, kwa hiyo ya capacitor itakuwa ni sawa sawa na CV naught, tukidifferentiate hapa W atarudi nyuma, alafu itakuwa ni cos wa WT. Manake hii unaweza ukaifungua wale wana mahesabu ukasema ni sin wa WT plus 90. Kwa kumbe IC itakuwa ni sawa sawa na CV naught lakini W, alafu itakuwa sin wa WT plus pi over 2 hapo au. Kwa kumbe inamaanisha kumbe huyu umeme wa capacitor unamlead voltage wake by ngapi? By 90. Kwa sababu tukisema kuhusu hii, manake hii value inakuwa ni peak value, alafu hii inakuwa manake tukiweka hivi, kwa mfano ulikuwa unasema kule kwenye wani kukumbushe, kwa mfano ulikuwa unafanya kule kwenye simple harmonic, kwenye simple harmonic unasema y sasa na ile maximum au alafu sin wa WT au ukisema plus p hii, manake huyu amemtangulia phase angle fulani, sio? Manake mmoja akamtangulia phase angle mwingine. Manake utasema kwamba kumbe sasa current katanguliwa, tunasema ku lead. Ukisikia nimesema leading, sikia hizi terminology kwa umakini. Nikisema current leads, maana yake anamtangulia kwa nyuzi 90, leads by 90 by pi over 2, maana yake anamtangulia kwa nyuzi 90. Maana yake kama hapa ndio voltage ya capacitor, maana yake kumbe kama hapa ndio current ya capacitor, hapa somewhere here, hii ndio current ya capacitor, maana yake voltage bado hajafika hapo, yuko huku voltage ya capacitor. Umeona bana? Maana yake anamtangulia kwa nyuzi 90, ndio maana kulead. Maana yake nikisema kwamba voltage lags the current by pi over 2, manake anakaa nyuma ya voltage kwa 90, au manake yuko nyuma kwa 90. Kwa manake nikisema, nadhani hapo umenipata, kwa sababu hapa ni pi over 2 ili tupate huyu, manake we should plus this one. Haya, kutokea hapo sasa naweza kasema kwamba phasor diagram ya capacitor itakuwa ni hii hapa. Au kwa umeme ukipita through the capacitor, kumbe current anamtangulia mwenzake kwa 90 as you have seen. Lakini kuna kitu tunakiita capacitive reactance, Capacitive reactance, ile resistance niliyokuambia due to the resistance to the flow of AC in a capacitor. Manake resistance kwenye capacitor itakuwa ni sawa sawa na V naught over the current through the capacitor, ambayo current through the capacitor, the peak current ambayo itakuwa ni sawa sawa na hii ndio sawa na peak current, au maana yake itakuwa XC kwa sababu resistance ni sawa na voltage over R, au maana yake itasema ni V naught alafu over the peak current, kama ambavyo niliwaambia kwamba Y sawa na peak displacement then sin wa WT plus something. So this is the peak value ambayo tutakuwa nayo, maana itakuwa ni peak value itakuwa ni C V naught then W. Kwa kumbe ukiongelea kuhusu capacitive reactance itakuwa ni 1 over WC. That's about the peak reactance. Peak reactance. Maana yake ukiongelea kuhusu the reactance now, reactance sasa tumeshaona phasor diagram, kumbe capacitor anatanguliwa, voltage yake inatanguliwa na umeme wake. Maana umeme unatangulia kwa 90 kabla voltage haijafika. Kwa hiyo tukisema C, maana yake kumbe itakuwa ni sasa na 2 pi f C. That's about the capacitive reactance. Capacitive reactance. Go and take my book. I've just described these things well and on. Toka hapo tunasema kuhusu tunaenda kusema kuhusu the Tunaenda kusoma kuhusu pure ya tatu ni pure inductive circuit. Vipi kuhusu pure inductive circuit? Hii ni circuit sasa ambayo yenyewe inakuwa ina inductor tu. Inductor ni kacoil ambako hapo umekaunganisha na voltage hapo, ambapo sasa inductor itasemaje? Itasema kwamba bwana, hapa kwenye inductor nasema bwana, nasema kwamba voltage is just equal to I. Naonekana hizi. Dakika 35 hapo inaenda vizuri. Manake for the voltage itasema voltage of the inductor now itakuwa ni sawa sawa na wale mliosoma, mliofuatilia zile video zangu zile za kwanza za electromagnetism, across the inductor, manake voltage itakuwa ni sawa na negative L di I of current flowing through the L here, current L over what? Dt, kwenye magnetic induction. Kwa manake kumbe voltage itakuwa ni sawa sawa na tunajua I, who is IL? IL tunamjua wote ni I naught, then itakuwa ni nani? Sin wa WT, manake that's sinusoidal ikipita hapo. Manake tunasema kumbe VL itakuwa sawa sawa na nani? Na negative L, alafu itakuwa sawa sawa na nani? Na D I naught, manake I naught tumweke huko, alafu itakuwa ni D sin wa WT with respect to nani? To dt. Manake if we differentiate that itakuwa cos au vipi? Kwa hiyo utasema kwamba hasa hapo manake itasema kwamba kumbe nikisema VL sasa manake nitakuwa ni sawa sawa na negative, nikidifferentiate hapo manake itakuwa ni L I naught, alafu itakuwa ni nani? Itakuwa ni kwa cos with respect to, manake itakuwa ni sawa sawa na cos akiwa W amerudi hapo nyuma W, alafu nitasoma kwa cos wa WT. Kwa kumbe VL itakuwa ni sawa sawa na L I naught, alafu itakuwa sawa sawa na W hapo, alafu sin wa WT plus pi over 2. Haya, tasema kwamba the peak one, the maximum voltage, manake kumbe nikitaka across the inductor manake itakuwa ni V naught over nani huyu? Manake itakuwa ni V naught, ambaye V naught ni nani? Huyu hapa for inductor, alafu peak, alafu sin wa WT. Manake ni sawa sana kusema hii cos, manake ni sawa na sin wa W plus 9. Ukitoa hapa kwa sin rule manake unaweza kumtoa. Manake hapa itakuwa over I naught, voltage over current itapata inductance. Kwa hiyo inductance itakuwa ni sawa sawa na hii ni sawa sawa na nini? Ambao across the peak, manake peak ni sawa sawa na ni kitu gani? Ni sawa sawa na L I naught alafu over W over I naught. Huyu na huyu anaisha itakuwa ni LW. Alafu nikisema XL ni sawa sawa na 2 pi FL. This is about. Haya, nafuta hapa. Nafuta twende tukaso. Manake sasa tumeona inductance across the capacitor ilikuwa ni 1 over 2 pi F C. Ila hapa across the inductor imekuwa ni XL 2 pi F L. Do you see? Haya, nafuta hapa. Nafuta hapa, fuatilia vizuri. Fuatilia vizuri. Ehe, tusema kwamba wasema kwamba sema kwamba tukisema kuhusu nao tumeangalia kuhusu the pure inductive, pure capacitive, pure resistive, ambapo tumesema kwamba nao tukisema kuhusu the tukisema nao ya nne circuit, tuseme kuhusu the sasa tukiwa tumeziconnect tukiwa tumeconnect R na inductor, manake series circuit, series circuit. Inakuwaje? Manake hapa tunakuwa na R kwenye circuit, lakini tumekuwa tumeconnect na inductor alafu tumeconnect kwenye source, manake vikiwa in series. Kumbe umeme unatoka hapa, unatoka somewhere here hapa I, unapita hapa through hapa I R, alafu unakuja kupita hapa as IL across, manake hii ni inductor. Kwa hiyo utasema kumbe nikisema kuhusu now the current that is flowing throughout, manake nitasema current inayopita hapo, current inayopita hapo is just the same. Current is just the same IR IL I. Hii itakuwa ni V. Haya, sasa Maana kama current ni the same, angalia phasor diagram tunavyoichora sasa. Phasor diagram. Maana unachora kwa zote mbili. Maana unaweka hapa umeme, huu ni umeme, current ni the same. Current hii sasa na hii sasa na hii inatoka hapa kwenye kwa sababu ni series. Maana nitasema hii ni current I, hii haionekani vizuri. Let me use this marker pen. Let me use this one. Maana nitasema hii ndio I. For inayopita hapa umeme kwenye resistor. Tulisema umeme na VR wake wanaenda in the same phase, maana yake wote wataenda hivi. Lakini inayopita hapa kwenye inductor tulisema umeme unakuwa una lag kwa voltage, maana yake voltage ya inductor inakuwa somewhere here, na tukapata kwamba VR ni sawa sawa na W I naught alafu nani L sin wa nani wa WT plus pi over 2. Maana yake tukasema kwamba bana, tukasema hii inamlead umeme by 90, maana yake voltage inamtangulia umeme by 90 somewhere here pale. Tulidrive kitu kama hicho pale kwenye pure inductive. Maana kumbe hapo umeme unaopita hapa utakuwa umetanguliwa na voltage kwa 90. Maana yake haya. Maana yake kumbe nikitaka from here na hii ndio phasor diagram, maana yake hapo nimechora. Au nikitaka kutafuta resultant sasa ya voltage ambayo itakuwa hapo, maana yake itakuwa ni sawa sawa na effect ya huyu na effect ya resistor. Maana yake hapa ndo naweza kupata the resultant V. Maana yake hii naweza nikachora the power triangle, maana yake nikasema the voltage triangle ambayo itakuwa ni kwamba imedeviate kutokea ngapi hapa, hii ndio the maximum V hapa, lakini pia huku chini maanake kuna component imesababishwa na component gani? The VR. Alafu huku juu maanake imesababishwa na nani? Huyu ni VL. Hiyo itakuwa ni voltage triangle ambayo itakuwa na phase angle hii hapa, ambayo current itakuwa imemtangulia V kwa ngapi? Kwa phase angle hii hapo, the total current now. Maanake itasema kumbe naweza nikatafuta hiyo phase angle. Naweza kukuuliza kwamba je, umeme na voltage wamepishana kwa angle ngapi? Maana yake itasema tan inverse wa maana yake itakuwa ni opposite ambayo ni VL over adjacent ambayo ni VR. Au unaweza uka express in terms of cos, maana yake ukasema ni cos inverse au kwa sin sasa, ambapo kwa cos inverse utasema adjacent ambayo ni VR over the resultant V. Au kwa hiyo kuna formula nyingi za kutafuta hapo, tatu za kutafuta that phase angle. Lakini pia unaweza ukaambiwa utafute huyo V, maana yake you just use the Pythagoras. Tutasema kutafuta huyo V, tutasema hivi. Tafuta huyo V. Tutasema V, manake V itakuwa ni sawa sawa na itakuwa ni square root wa VL square tuki plus VR square, manake itakuwa ni sawa sawa na V hapa. Hii ndio nitakuwa nimepata the resultant. Lakini najua pia kwamba V ni sawa sawa manake na V over I ndio itakuwa sawa sawa na impedance. Sawa sawa na total current in flow, nikiwa na total voltage over the total current. Lakini nikiwa natafuta kwa mfano V across the inductor, manake V over current in flow, manake across the inductor nitapata sawa sawa na ile resistance across the inductor ambayo tunaita capacitive reactance. Au nikisema kwenye resistor manake nitasema V over R, V over current in flow, manake ndio itakuwa sawa sawa na nani? VR over that current ya through R ndio itakuwa sawa sawa na R. Au kwa manake nikiweka hapa nitasema kwamba Z, which is now the impedance, this one if I divide by current, this one, what is V? Manake V is ZI, is V manake times I. Hapa manake itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Na square root ya hii ni voltage, manake ni sawa na current but times the resistance through the inductor, alafu na plus current lakini with the resistance across the resistor IR. Au manake hapa nitakuwa nimepata current, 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 manake hawa wanatoka kama squares hapa, hii ni squares, huyu ni squares. Kwa hiyo hawa squares wa current watatoka wataisha na huyu I. Manake utapata kitu tunaita nao the total impedance of the circuit, kwamba resistance, total resistance au the effective resistance in the circuit itakuwaje? Manake nitasema kumbe total resistance ambayo ni impedance Z itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Na square root ya nani? XL square plus nani? R square. That's all about the impedance. That's all about the impedance. Sawa? Haya.
Sasa tunasema kuhusu that's about the impedance. Circuit nyingine ambayo tulisema ni circuit ya nne. Tumeangalia kuhusu nao the resistor na inductor. Tuangalie ya tano ambayo ni labda tuseme ni resistor na capacitor. Tujaangalia circuit series circuit in series. Manake tusema kwamba hapa sasa tulikuwa na capacitor alafu tuna resistor alafu tumeziconnect hapa kwenye source fulani, manake this is R and this is the capacitor. Manake tukisema ziko in series, manake tunasema umeme utakuwa the same here. Tunacheza sasa na phasor diagram, manake current itakuwa hapa hapa kwenye east. Nimekwambia the phasor diagram is just the ni vector diagram ambayo inakuwa ina rotate from if, anti-clockwise from now east. Kwa hiyo tunasema kwamba hapo ndo current ambapo itakuwa in series, alafu manake current itakuwa the common, lakini nini ambacho kina vary ni capacitor. Capacitor manake atakuwa yeye voltage yake inatanguliwa kwa nyuzi 90. I told you there. Tukasema kwamba IC ni sawasawa na nani? Na CV naught alafu W alafu tukaweka sawasawa na nini hapo? Tukaweka sawasawa na sin wa WT plus pi over 2. If you remember about that, maanake tukasema kwamba hii current inamtangulia kwa 90 the voltage au ehe, manake kumbe sasa current ya capacitor itakuwa along here. Hapa ndo kutakuwa na current, manake current ya wote, current ya capacitor itakuwa hapa wakati voltage inakuwa hapa. Manake kwa resistor pia manake current yake itakuwa hapa wakati voltage yake iko hapo hapo the VR. Manake hapo tutakuwa tumechora the phasor diagram. Sasa tukiangalia kuhusu the voltage triangle, maanake tunaweza tukaichora hapo voltage triangle from there, from the phasor diagram tunaweza tukaichora the voltage triangle. Tukasema bana, unajua voltage sasa inaweza ikawa hapa voltage VR, alafu hapa inaweza ikawa nini? Ikawa the voltage across, hapa ndo voltage across the resistor, alafu hapa ndo tumesema nini? Voltage across the capacitor. Manake kumbe hapa tunaweza kutafuta the effective, tunaweza kutafuta the effective.